By the name Mr. Voxley from MaleB TV. Hakika yaliyotokea yalibubujisha machozi ya Watanzania wengi. Kila Mtanzania alikuwa na lake la kujifunza kupitia tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Hakika ni tarehe ambayo haitosahaulika kwenye vichwa vya wengi. Hakika ni kumbukumbu ambayo isiyofutika kwa sababu ni pigo kubwa sana la football. Ukiachana na mapigo mengine yote ambayo pengine yalishawahi kuumiza, ila hili la football hakika ni kubwa kuliko. Ili ni pigo ambalo kila mmoja hakutamani kuona itokee, lakini limetokea kwetu Tanzania. Mwanga umezimwa, machozi ya soka la Kariakoo hakika yanaendelea kububujika. Katika anga ya kandanda la Tanzania yapo matukio ambayo si ya kawaida, matukio yanayoweza kulinganishwa na jua kuzama ghafla mchana wa saa 6, au matukio ya kuweza kumpoteza mtu wa thamani sana katika maisha yako ghafla. Hakika lazima utapata mshutuko mkubwa mno, au bahari kukosa mawimbi. Moja ya matukio hayo ni kuweza kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo, mechi ambayo si tu inawasha moto wa ushindani, bali pia ni mto unaotiririsha furaha kwa mashabiki na mapato kwa wadau wa mchezo huu pendwa. Ndio maana walijipanga wengi, walijiandaa wengi kwa ajili ya dabi ya Kariakoo. Siku ya tarehe 8 uwanja ulinyamaza kama msitu baada ya mvua kubwa. Viti vilibaki vimetulia bila wenyewe, nyasi ziliomboleza na upepo unaozunguka kwa huzuni kana kwamba wanajaribu kuelewa kilichotokea. Je, soka letu limefikia wapi? Hili ni swali naouliza viongozi. Je, tunaelekea kuzimika kwa moto wa burudani uliokuwa ukiwaka kwa miaka mingi? Naomba nimnipe majibu. Hakika tunapata shida sisi wa Tanzania ambao hatuelewi kinachoendelea. Kila mmoja anazungumza kivyake. Nani alaumiwe? Ni bodi, ni Young Africans au ni Simba Sports Club? Mashabiki wanahitaji majibu ambayo yana weledi mkubwa na majibu ya busara. Soka bila dabi ni mwili bila roho. Amini kwamba nakwambia, soka ni zaidi ya mpira miwili na magoli mawili. Ni burudani, ni furaha, ni maisha pia. Dabi ya Kariakoo ni kama jua la mchana linapowaka, kila mtu anajua kuna nuru na joto la ushindani. Lakini leo jua hilo limezuiliwa kung'aa, nuru yake imezimwa kwa sababu zisizotufanya tujivunie. Ni nani atakayelipa gharama ya mashabiki? Ni nani atakayefuta machozi ya mashabiki waliokata tiketi kwa pesa ya jasho lao? Ni nani atakayefuta huzuni ya wafanyabiashara waliokuwa wakitegemea mechi hii kununua mkate wa watoto wao? Wengi walikuwa wanajifunza, wengi pia walikuwa wanawasomesha watoto wao, walitamani kuweza kupata chochote kile, hata pisi tu ya mkate, lakini ghafla wakakosa. Kumbuka pia walijiandaa kuweza kununua vitu ambavyo havikutumika. Hakuna huzuni kubwa kama ile ya mvuvi aliyefika.